Miongoni mwa funguo, na nikisema funguo ndugu zangu mfahamu ya kuwa manake chanzo cha wewe kuweza kufanikiwa kwenye maisha, yani mambo ya kimisingi ambayo wewe wayamiliki, ukiyafanya basi wewe umejitakia kufaulu, na usipo yafanya hayo mambo basi wewe mwenyewe hukutaka kufaulu, lakini funguo unazo mwenyewe mkononi. Ni mtu kuenda mbio kwa ajili ya watu wengine. Na hili jambo ndugu zangu si jambo dogo. Hapewi jambo hili ila Mungu awe mja yule amemtunuku, japo kila mmoja akitaka yuwaweza. Basi wale wanaojiona wao wapo kwenye kundi hilo wamshukuru Mungu ndani ya nafsi zao, waseme alhamdulillah, Mungu kuwa ametujalia. Na naweza kuambia ndugu zangu, sifa hii siyo sharti mtu anayefanya hivyo awe ni mtu ana pesa, awe ni mtu mwenye himma, awe ni mtu ataka yeye watu wafurahi, awe ni mtu yeye hobi yake ni kuona wanadamu wamefurahi. Mwenye dhiki, dhiki yake imetatuka; mwenye kutaka kusoma amepata chuo; mwenye madeni, deni zake amelipa; mjane amepata kusaidika. Ndiyo hamu yake. Wewe utahisi nini baada ya mjane anaelia hajui mwisho wa mwezi nyumba atailipa vipi, ukamlipia vipi? Wewe utahisi wewe utakapomuona mjane kafurahi? Wallahi baadhuhum utaona kwenye nyuso zao walia kwa furaha. Ma hiya shuuruk? Kisha tutafuta saada, tutafuta furaha zaidi ya hiyo. Ndugu zangu Waislamu, iko furaha zaidi ya hiyo? Kwa yeyote anayehitaji kufaulu, kwa yeyote anayehitaji Mwenyezi Mungu amfungulie biashara zake na mali yake, huu ndio ufunguo. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ndefu nzuri ambayo naipenda sana, asema ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, wale watu ambao Mungu huwapenda sana ni wale ambao huwanufaisha watu kwa mali yao, kwa fikra zao, kwa maneno yao, kwa nguvu zao. Watu hao Mungu huwapenda sana. Kisha akaendelea mtume akasema, wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim, na matendo yaliyo bora yanayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni ile furaha unayompa ndugu yako Muislamu, ukamfurahisha. Jumla ya aliyozungumza mtume, kisha akasema ye mwenyewe asema, la an as'a fi hajati akhi, mimi kwenda mbio kwa ajili ya kumkidhia ndugu yangu haja yake, khairun wa ahabbu ilai min an a'takifa fi masjidi shahra, jambo hilo ni kheri na kwangu mimi ni bora zaidi kuliko kukaa i'tikafu msikiti wake ule wa Madina mwezi mzima. Lau atakaa mwezi mzima mtume msikitini kwenye itikafu akiswali na kusoma, kwake haijakuwa bora kuliko kutoka kwenda kumkidhia ndugu yake Muislamu haja yake. Ashabul amwal, ndugu zangu tuliopewa mali, aina nahnu min hadhihi alahadith, tuko wapi sisi na mafundisho haya ya mtume sallallahu alayhi wasallam? Tuko wapi sisi na maneno mazuri haya yanayotupa sisi shortcut ya kuweza kupata mafanikio ya dunia na ya kesho akhera? Kwa hivyo mojawapo ya funguo ambao tumezungumza leo, funguo za furaha, funguo za mafanikio katika saada, ndugu yangu, ishi kwa ajili ya wengine.